Wa habari, kwanza kwa kuitikia wito wetu wa mkutano wetu mfupi hapa katika tawi la Mwembe Chai, ni tawi la Yanga. Lakini pia sisi ni wanayanga, ni wapenzi na ni mashabiki pia kutoka matawi tofauti tofauti. Tutaanza kwa kujitambulisha, then tutaongea nini hasa lengo kuu lililotufanya sisi tuwaite nyinyi. Kwa jina mimi ninaitwa Nuhu Bamanya, ninatokea tawi la Kidali Asilia Tandale kwa Mtogole, kwa kijana wa Mdoli. Nadhani ndugu waandishi wa habari huwa mnamuona yule Mdoli, mimi ndio ninakotokea kwa yule Mdoli.
Asante. Kwa jina naitwa Kaisi Mapeo, katibu mwenyekiti wa tawi la Yanga Mikocheni, pia ni mjumbe wa kanda ya Kinondoni, Yanga kanda ya Kinondoni. Kwa hiyo nawakaribisheni kuja kusikiliza maoni yetu ambayo tumewaitia hapa.
Baada ya kujitambulisha ndugu Kaisi Mapeo, mimi kama nilivyojitambulisha kwa jina langu Nuhu Zuberi Bamanya, ni hamasa wa tawi la Tandale kwa Mtogole. Tutaongelea mambo matatu. Jambo la kwanza tutaongelea swala la muda wa kuanza mpira. Swala la pili tutaongelea swala la viingilio, na swala la tatu tutaongelea mechi yetu na maandalizi kwa ujumla. Nikianza na swala la muda. Swala la muda. Sisi kama sisi, kwanza sisi Yanga ndio wenyeji wa mpira wa mchezo wa Jumamosi tarehe 8, Jumapili tarehe 8 I mean, ambapo tutacheza na Simba Sports Club katika uwanja wa Taifa pale kwa Mkapa. Sisi ndo tuna mamlaka kubwa ya kupanga muda, viingilio, watu waingieje, watu wakae vipi. Sisi ndo tuna hayo mamlaka. TFF na bodi ya ligi wanayo mamlaka, lakini ni machache kulingana na sisi ndo wenye mechi. Sisi tunachotaka kukiomba kama wana Yanga, wapenzi wa Yanga, mashabiki wa Yanga na wana michezo kwa ujumla, tunaomba muda wa mpira uanze saa 10 kamili jioni. Kwa sababu gani tunasema saa 12 jioni? Tuna sababu. Kwanza kuna usalama. Usalama kwanza, muda ukiwa bado ni jioni, mchana tuseme, usalama utakuwa ni sahihi, kwanza kuwaepuka vibaka wa kuwaibia watu, lakini usalama, watu wanakuja wanapaki magari yao, yatalindwa vipi, wana mali zao mule. Lakini ukishaingia usiku vibaka wanaweza wakaibia watu. Lakini pia usalama wa mtu kwa mtu, ndio maana tunaomba mechi irudi mapema. Lakini pia tunaomba mechi irudi mapema kwa sababu gani? Pia watu wanatoka mbali, kumbuka kuiangalia ile mechi. Watu wanatoka Morogoro, watu wanatoka Kisarawe, watu wanatoka Mtwara, watu wanatoka Mwanza, lakini watu wanataka wawai usafiri wa kurudi makwao. Lakini mechi utakapoweka saa 12, saa 11, mpira unaisha usiku. Ule mpira ukiisha usiku, changamoto ya usafiri, watu waliotoka mbali Bagamoyo, Morogoro, Kisarawe, wapi watarudi vipi? Ndio maana hiyo ni sababu pia kubwa ya kutufanya tuombe mechi irudishwe saa 10. Kutokana na nini? Kutokana na usafiri. Changamoto ya usafiri nadhani mnaijua, watu watakuwa ni wengi kupindukia. Kingine, mapato. Muda utakavyoenda mbali, watu wengine wataogopa kuja uwanjani, wataangalia usalama wao, wataangalia wanarudije makwao. Lakini muda utakapokuwa karibu kama saa 10 kamili, hiyo mpira ukianza, watu watasema muda mbona ni mapema, ngoja tukaangalie. Sisi Yanga tutapata mapato, lakini pia na TFF itapata mapato, kwa sababu na TFF wana asilimia zao wanazokata pale na uwanja una asilimia zao wanapokata. Lakini je, muda ukienda hivyo watu watashindwa kuja, tutakosa mapato sisi kama Yanga, na kikubwa sisi tunalilia mapato. Umenielewa? Hiyo ni sababu nyingine ya kutufanya warudishe muda nyuma. Kwa hiyo tunaomba chonde chonde, TFF mnatusikia, hicho ndio kilio chetu. Tunaomba sana muda uwe saa 10 kamili, mechi ianze saa 10 kamili. Kingine kama nilivyoeleza, tunaopanga muda kwa kushirikiana na TFF ni sisi. Kwa hiyo wana haki ya kutusikiliza 100%, nikimaanisha 100%, wana haki ya kutusikiliza na nini tunachokitaka, kwa sababu sisi ndio wenye nani. Kwa mfano tunasema hatupeleki timu, mfano tu, nani ana athari? Sisi tutapigwa faini, lakini tutapigwa faini ya goli 3 na pointi 3, sawa, zimeenda. Lakini nani ana athari? Pamoja na kwa sisi tunapata mapato, sisi tutapata athari na wao watapata athari. Kwa hiyo sisi tunataka kuomba, kutokana na pointi zangu hizo zote za msingi nilizozitaja, pointi 4 kama sio 5, basi mimi ninaomba TFF chonde chonde, Tunaomba muda wa mpira uwe saa 10 kamili kwa ajili ya watu kulinda usalama wao, kuwahi usafiri wa kurudi makwao, lakini sisi kupata mapato. Hivyo yani, hayo ndio yangu mimi kama mimi ambaye nilikuwa ninaongelea hicho kipengele. Nitamkaribisha mwenzangu aongelee kipengele cha viingilio. Karibu sana Mheshimiwa Mapeo.
Asante sana. Kama nilivyojitambulisha kwa jina, naitwa Kaisi Mapeo, mwenyekiti wa tawi la Yanga Mikocheni, pia ni mjumbe wa kanda ya Kinondoni, Yanga kanda ya Kinondoni. Kwa ufupi naongelea swala la waamuzi. Mechi ya Jumapili ya tarehe 8 mwezi wa 3, wenyeji ni Yanga. Mechi ni muhimu sana kwa vilabu vyote viwili vya Yanga na Simba. Lakini sisi wana Yanga tumejiandaa sana kwa mechi ya Jumapili. Tena tumejiandaa sana. Na timu yetu tumeiandaa kwa ukamilifu mkubwa sana kutokana na hii mechi. Na asilimia nyingi tunaahidi tutashinda iwapo marefali watachezesha kwa kufuata sheria 17 za mchezo wa mpira. Na tunaomba bodi ya ligi na TFF, tunamwomba sana Martin Sanya ambaye ndio atakuwa refari wa kati, pamoja na Frank Komba ambaye ndio atakuwa na Ranzimeni refari namba 1 wa pembeni. Tunamwomba Mohamed Mkono ambaye atakuwa na refari namba 2 au Ranzimeni namba 2. Tunaomba hawa watu muhimu hawa watatu na wale ambao watakuwa magolini na photofisho wawe makini na kufuata sheria 17 za mchezo wa mpira, wasije na matokeo yao ya mfukoni kuzungumza timu ya Simba ndio timu kubwa, sijui na wachezaji wakubwa. Mechi ya kwanza iliyopita kwa kweli Simba walipewa penalty ambayo sio penalty na alama nusura mchezo uwe na hatari, kwa sababu mchezo unaweza kusababisha matatizo makubwa ya uvunjifu wa amani, kwa sababu watu wanakuja na maandalizi makubwa. Wewe unachukulia Yanga underdog, lakini Yanga sio underdog. Yanga ni timu kubwa sana na ndio timu ambayo imejiandaa vizuri sana katika hii mechi. Kama marefari wakifuata sheria 17 za mchezo wa mpira, Jumapili Simba aondoki pale uwanjani na watang'oa viti, kwa sababu watapigwa bao tu. Na hii mechi ya Jumapili kutakuwepo na rais wa Kafu. Ninaomba sana viongozi wa TFF na bodi ya ligi wasimtie aibu rais wa Kafu, kwa sababu rais wa Kafu ataangalia ubovu uliokuwepo wa marefali wetu, nini wanakifanya. Na ndio maana unakuta marefali wetu wengi hawachezeshi mashindano makubwa ya Kafu kutokana na uchezeshaji wao mbovu, viwango vyao vinakuwa hafifu. Jambo la pili kuhusu viingilio, wapangaji wa viingilio ni Yanga wenyewe, ni wenyeji. TFF na bodi ya ligi inatakiwa wawasikilize watu wa Yanga wanafanya nini kuhusu upangaji wa viingilio. Lakini unakuta watu wa TFF au bodi ya ligi wao ndo wanataka wao wapangaji wa viingilio. Na ukitaka kupanga kiingilio cha VIP mpaka umtafute kiongozi wa TFF. Hivi vitu sio vitu vizuri. Watu wa Yanga ndio wanapanga viingilio. Wakishapanga ndipo wanapelekea taarifa kule, lakini wao wanataka kuwashauri watu wa Yanga wapange nini, sio kitu kizuri. Tunachokiomba kila kitu waachie watu wa Yanga wawe na mpangilio wao uliokuwa mzuri. Kuhusu waamuzi, wao ndio wachaguzi wa waamuzi, wameshawachagua, lakini tunawaomba wawe makini sana, wasije wakaleta athari kubwa ya uvunjifu wa amani katika mpira huu wa siku ya Jumapili. Watu wa Yanga ni watu waungwana sana. Tumecheza mechi 4, tumetoa draw, lakini haujasikia wamempiga mtu mawe wala wametoa viti, wamefanya jambo lolote. Wakishatoa draw wanajipanga na mechi zingine. Tunaomba sana kuwe na mechi ya amani na utulivu.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali, hakikisha unakuwa karibu na TV yako Longa TV kupata exclusive. Hakikisha una like, comment na kusubscribe, kisha una turn on notification. Usiwe nyuma. Longa TV, home of exclusive.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali, hakikisha unakuwa karibu na TV yako. Longa TV kupata exclusive, hakikisha una like, comment na kusubscribe. Kisha una turn on notification. Usiwe nyuma. Longa TV, home of exclusive. Ili kuwa wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali, hakikisha unakuwa karibu na TV yako. Longa TV kupata exclusive, hakikisha una like, comment na kusubscribe. Kisha una turn on notification. Usiwe nyuma. Longa TV, home of exclusive.